Wakale wanamwambia wewe, si unashindaga huko mlimani unapea watu pesa? Kwani hiyo pesa unapeana haina kura? Sisi hata hujaita sisi siku moja State House utupatie pesa, unapatia Wakikuyu. Mbona unatuambia wamekukataa? Si wewe uende ukae na Wakikuyu wakupatie kura? Anasema bana, hii Wakikuyu wanakula pesa yangu, lakini naona kwa roho wamenikataa. Kasongo wako na shida. Mimi Riggy G niko na shida mingi sana, lakini haki ya Mungu Kasongo wako na shida mingi kuniliko. Amekataliwa nyumbani, amekataliwa kila mahali, anajiongelesha kwa sababu ya uongo na kutumia Biblia vibaya kudanganya Wakenya, na hasa shida yake kubwa kuua watoto. Mimi kuna wazee walikuja kuniona wa Kalenjin, wakanipembeleza, oh, Samaria mtoto wetu alikuumiza, alikuaibisha, ameaibisha jamii yenu, ni kweli ameharibu Kenya, lakini kuwa na huruma, yeye ni Mkristo, umsamehe. Nikasema ni sawa, nitamsamehe, lakini kabla sijamsamehe kuna kitu moja nataka afanye. Wale watoto wa Gen Z aliua awafufue, akuja na hao kuniona, alafu tukuwe na mazungumzo, si ndio? Akifufua hiyo watoto tutamsikiza, si ndio? So ukiangalia hapa Kajiado.